Jambo la kwanza ni kujidharau.
Mm.
Kujidharau wewe mwenyewe, lakini kudharauliwa na watu.
Mhm.
Mungu ni shahidi wa maneno yangu haya. Nakaa pale mwishoni, simjui mtu yoyote.
Unasikiliza. Mm.
Wakimaliza wakati wanamshukuru Mungu, mimi pale nyuma piu, naondoka.
Unaondoka zako.
Mimi kiukweli hata usiponilipa, yani umenialika.
Mm. Utaimba. Mm.
Akanigeukia akaniambia tena kwenye mic kabisa na tuko live. Akaniambia, Debora, unafikiri wewe una kipawa? Una kipawa ila changamoto.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Maisha ya Kusudi na mimi ni Mary Julius. Leo tutazungumza namna ambavyo kugundua uwezo wako, yani uwezo wa pekee ulio ndani yako kunavyoweza kukusaidia kutoka kwenye hali ngumu unayopitia sasa. Niko na mtumishi wa Mungu Debora Mwasipela, yeye ni mwimbaji. Kwa pamoja tutazungumza kuhusiana na namna ambavyo kama ambavyo nimekutambulisha mwanzo kwamba unawezaje kutoka kwenye hali ngumu unayopitia sasa hivi kwa kugundua uwezo ulionao. Kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ni kwamba wakati Mungu anatuumba tayari aliweka ndani yetu uwezo utakaotusaidia kurahisisha maisha hapa duniani, na uwezo huo tunautumia kwa kugusa maisha ya watu wengine. Hapo ndipo tunapoweza kutoka kwenye hali ngumu tulizonazo. Mtumishi wa Mungu Debora, karibu sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa huduma.
Asante, nimefurahi kuwa hapa kwenye kipindi cha Maisha ya Kusudi.
Karibu sana. Nasi tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Nashukuru sana.
Tunafurahia kile unachokifanya na Bwana Yesu aendelee kukutumia zaidi.
Amen. Amen. Nashukuru sana.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa Debora, hivi wewe ilikuwa kuwaje mpaka ukawa mwimbaji?
Kwa ufupi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipa, kwa sababu jambo la kwanza hii ni neema ya Mungu.
Mm. Mm.
Mimi sikuwahi kumwandikia Mungu barua basi unipe kipawa. Sikuwahi kumwandikia barua. So ni Mungu yeye aliona kwamba hichi kitu kinanifaa na akaamua kunipatia kabla hata sijaja ulimwenguni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mimi kwa neema ya Mungu nimeanza kuimba tangu nikiwa mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo nililelewa kwenye mazingira ya kanisani, nikakulia kanisani.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya shortly wazazi wangu wa kimwili, kwa ile neema ambayo Mungu amewapa kunisaidia kugundua ule uwezo ambao nilikuwa nao ndani ya tangu nikiwa mtoto mdogo, na kuanza kunipush, nenda mazoezi, fanya hivi, jichanganye na wenzako, imba kanisani.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo kwa namna moja au nyingine ilinisaidia.
Mm.
Lakini sio kwamba hiyo ilinifanya nikajua kwamba I have future na hichi kitu.
Mm. Mm.
Sikuwa najua.
Okay.
Lakini tangu nilipokutana na mtumishi wa Mungu, baba yangu wa kiroho, Bishop Dickson Kone Kabigumila, ndo nilipojua kwamba Mungu hakuwekeza hichi kitu kwa bahati mbaya kwangu na kina future.
Mm.
Hapo ndipo nilipoanza kuchukulia kwa userious na kukianza kukifanyia kazi.
Mm.
Mpaka hapa nimefikia, namshukuru Mungu.
Okay. Sawa, katika kufanikiwa kwako kuimba nimesikia umetaja msaada kutoka pande mbili za wazazi, yani wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili.
Yeah.
Wako wazazi wengine ambao unakuta wanaona watoto wao wana vitu, yani hawana ule uwezo ama ile nguvu ya kuwapush watoto wao kwenye vile vitu ambavyo wanaona kwamba wanavifanya. Badala yake unakuta mzazi, kwa mfano mimi kuna baadhi ya watu ninawajua kabisa, unakuta mtoto ana kitu labda cha kucheza mpira. Huo ni uwezo tayari, ana uwezo ndani yake wa kucheza mpira, lakini mzazi wake anakomaa, nenda shule, mimi wewe bila kusoma hatutaelewana.
Yeah. Sawa.
Sasa wewe iliwezekana vipi wazazi wako wakaona kitu ambacho kiko ndani yako? Kwa wazazi wa leo sasa hivi ambao hawana muda na watoto, wakaona kitu kilicho ndani yako na wakaamua kukupa nafasi ya kukiendeleza na kujinoa zaidi mpaka ambapo ulikutana na mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Dickson Cornel Kabigumila akaweza kukuendeleza zaidi.
Okay. Moja ya jambo ambalo nimejifunza, kipawa ni kitu ambacho hakijifichi kwa mtoto.
Mm.
Yaani kitu ambacho hautatumia nguvu kubwa kukiona ndani ya mtoto.
Mm.
Kwa sababu ni kitu ambacho tayari Mungu alimuumbia naturally, kipo.
Mm.
Kwa namna moja au kingine utamwona tu amekifanya.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni jukumu lako wewe mzazi kumpush mwanao. Kuna wazazi wengi leo anaweza akamwona kabisa mtoto ana kitu ndani yake lakini akamkataza.
Mm.
Ukweli ni kwamba kipawa chochote ambacho Mungu ameweka ndani ya mtoto, masomo hayawezi kuzuia kukifanya kwa sehemu.
Mm.
Wewe kama mzazi unachopaswa kukifanya, make sure unamjengea mtazamo wa kubalance kati ya muda wa masomo na hicho kitu anachotakiwa kukifanya.
Mm. Na muda. Mm.
Sio kumkataza, kwa sababu mimi nimesoma na sijawahi kuacha shule eti kwa sababu naimba, sijawahi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Wazazi waliplay ile part ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakanisaidia kubalance kwamba okay, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa utaenda shule, Jumamosi utaenda mazoezi, Jumapili utakuwa kanisani kumtumikia Mungu, utaimba.
Mm. Mm.
Of which ni kitu ambacho kinawezekana na hakijawahi kunifaisha darasani.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama mzazi una nafasi ya kumjenga mtoto wako au kumbomoa.
Mm.
Na mwisho wa siku mimi ninachoamini ni kwamba kila mzazi atatoa hesabu mbele za Mungu juu ya vipawa ambavyo Mungu amewekeza ndani ya watoto.
Mbele za Mungu. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Mungu amekuamini kuwa wewe mtu wa kwanza kuvilea vitu vyote vyema ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ndo mtu wa kwanza unayepaswa kumpush na kumuonyesha zile potential ambazo Mungu amehifadhi wapi ndani yake.
Mm.
Lakini usipofanya hivyo Mungu atakudai. Mungu amekupa huyo mtoto, anakuamini ya kwamba unaweza ukafanya kitu cha zaidi ambacho kitamsaidia huyo mtoto kwenda mbali.
Mm. Mm.
Ya, kwa hicho ndo ambacho naweza nikamwambia mzazi yote ambaye ananisikiliza wakati huu.
Mhm. Sawa. Yawezekana ishu nyingine ikawa ni kwamba mzazi akawa anaona kwamba mtoto sawa anapenda kitu fulani, lakini sasa anajuaje? Unakuta hata mzazi mwenyewe hajui kwamba yeye ana uwezo gani. Sasa hebu tuangalie tunawezaje kutafasiri hichi kitu kinachosema uwezo. Yaani uwezo tunaweza tukasema kama ni nini? Yaani uwezo ni nini kwa ujumla?
Okay. Uwezo naweza kusema ni kiwekezo cha Mungu alichoweka ndani ya mtu ambacho kitamsaidia yeye kutokupata shida yote duniani na kufanikiwa kwa wepesi.
Mm. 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 Mm.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kiwekezo.
Sawa sawa.
Lakini pia uwezo ni nguvu, kipaji, karama au ujuzi ambao Mungu ameweka ndani ya mtu ili aweze kufanya jambo fulani kwa ubora bila kutumia nguvu, litakalompa maisha mazuri, litakalompa matokeo, lakini pia litakalompa jina na sauti kwenye kizazi chake.
Mm. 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 Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, uwezo ni vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya mtu vitakavyomrahisishia huyu mtu kuliishi lile kusudi lake. Unajua kwenye kitabu cha Mwanzo niliwahi kuona mahali kwamba Mungu anasema kwamba aliweka mbegu ndani ya tunda. Yaani kwamba ndani ya tunda, kwa mfano tukichukulia tunda la chungwa. Nafikiri pia kuna mtu mmoja aliwahi kuisemea kwamba unapochukua lile chungwa, ndani yake utakutana na mbegu, ndani yake utakutana na tunda, ndani ya chungwa kuna mche na ndani ya chungwa kuna mti ambao huo mti ama huo mche unaweza pia ukazaa tena matunda.
Sawa. Wow. Sawa.
Kwa hiyo ndani ya kila mtu hakuna kitu kimoja tu, yani kuna vitu zaidi ya kimoja, na hivyo vyote ni kwa ajili ya kumrahisishia huyu mtu sasa kuliishi lile kusudi lake kwa wepesi na kuleta wepesi kwenye maisha ya watu wengine.
Sawa. Yeah. Kuna vitu zaidi ya kimoja. Amen.
Sasa tuje kuangalia sawa, tunaongelea uwezo. Mtu anawezaje kugundua uwezo ulio ndani yake? Kwa sababu kuna watu wengi wanafanya vitu vingi, yani tunawaona, lakini je, wanauelewa upi kuhusiana na kwamba labda hiki ninachokifanya ni uwezo wangu, labda ni kitu ambacho ninafanya kutokea ndani yangu, huu ndio uwezo ambao ninajua kwamba Mungu ameniumba mimi niutumie ili kuleta wepesi kwenye maisha ya mtu. Mtu anawezaje kugundua uwezo ulio ndani yake?
Kabla sijajibu swali la mtu anawezaje akagundua uwezo ulioko ndani yake, kuna vitu viwili ambavyo watu wanavichanganya kwenye hii concept nzima ya uwezo.
Mm. Ya uwezo. Mm.
Kuna kitu kinaitwa ability na kitu kinaitwa potential.
Mhm. Yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Ability ni kitu ambacho mtu anaweza kufanya kwa sasa. Yaani kama sasa hivi mimi nimesimama hapa mbele ya kamera ninaongea.
Mm. Mm.
Hii ndio ability, uwezo nilionao kufanya jambo.
Yes. Nilionao, yes.
Lakini potential ni uwezo mkubwa ulioko ndani yangu ambao hujatumika au hata kama umetumika hujatumika kikamilifu.
Mm. Mm. Kwa kiasi ambacho kinatakiwa.
Yeah.
Mm.
So watu wana potentials nyingi ambazo zimefichwa ndani yao.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana wengine wametumia, lakini sio katika ule ukamilifu wake ambao dunia imefaidika nao, dunia imemshukuru Mungu kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nitaka pia nikumbushe vitu kabla sijaendelea mbele.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu anawezaje kugundua uwezo wa pekee alionao ndani?
Ndio, ndio.
Jambo la kwanza, anapaswa ajiulize maswali yafuatayo.
Ah.
Moja ya kitu ambacho yani kama wewe ukufanikiwa kabisa kujigundua wewe ni nani.
Mm.
Kwa sababu hapa moja kwa moja naongea na watu ambao sio mtoto mdogo.
Mm.
Naongea na watu ambao wanapaswa wagundue kusudi lao.
Sawa.
Unapaswa ujiulize maswali yafuatayo. Jambo la kwanza, ni kitu gani nakifanya kwa urahisi kuliko wengine?
Mm.
kwa urahisi kuliko mtu mwingine. Yaani kwa mfano, kila mwanadamu kuna kitu ambacho ni rahisi kukifanya tofauti na mtu mwingine.
Kukifanya.
Yaani kwa mfano wewe kukaa hapa na kunioji mimi ni kitu kirahisi sana kwako kuliko mimi kukaa na kufanya na kuhoji, ni jambo ambalo siwezi.
Na kuhoji mtu mwingine. Kama ambavyo ilivyo nyepesi kwako kuimba kuliko kwangu.
Hivyo ndivyo ambavyo unapaswa ujiulize swali. Na ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu anayekosa hichi kitu ndani yake.
Na yupo.
Hayupo. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza la kujiuliza, ya kwamba wewe huko ndani yako ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakifanya kwa urahisi.
Kwa urahisi.
Utumii nguvu kubwa ukifanya, utumii nguvu kubwa kukipush hicho kitu kirahisi. Ni swala la kwanza ambalo unapaswa ujiulize.
Mtu mmoja, nimekumbuka story moja, mtu mmoja akasema, alikuwa ananisimulia, anasema kwamba kulikuwa na binti mmoja akaamua tu kumwambia dada yake kwamba ninaomba unipe pesa niende studio. Anamuuliza ukafanye nini? Nienda kutoa wimbo. Wewe tangu lini ukawa mwimbaji? Mimi ninaimba, wacha nikatoe uje uone. Sasa alivyoenda kurekodi kaja na ule wimbo kamletea dada yake.
Okay.
Kwanza kabla hapo alimkataa, baadhi ya studio alimkataa. Kwa alivyorudi kamletea dada yake ule wimbo. Akamwambia mdogo wangu, naomba ufanye huo wimbo kuwa wa Christmas. Akamuuliza kwa nini? Ili niusikilize kila mwaka kwa sababu hichi ninachokisikia sioni kama kuna kitu nakipata.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo hivyo kwamba mtu agundue ule uwezo ambao ana kile kitu ambacho anachoweza kufanya kwa wepesi.
Anaona kwa urahisi. Yeah.
Tuendelee.
Lakini jambo la pili ni kitu gani unapenda ukifanya bila hata kulipwa? Ujue kwenye maisha fedha inafuata thamani.
Kweli.
Unajua watu wengi wanakimbia kusudi kwa sababu wanataka fedha za haraka haraka.
Za haraka.
Of which unaweza kabisa ukakaa na ukafanya kile ambacho kilikuwa ndani kwa uaminifu, baadaye ikakuletea, ikakufanya kuwa thamani. Kwa ile thamani ikavuta nini?
Ikavuta pesa.
Ikavuta fedha. Sio kitu sana rahisi kueleweka kwa mtu, ila ukikielewa it's better na kitakuzalishia matokeo mazuri. Nimekuja kugundua kwamba kitu chochote ambacho unakifanya na unategemea kupata kitu, unalalamika kabisa hichi nimelipwa kidogo na nini na nini, hicho sio kitu, sio cha kwako.
Sio cha kwako kabisa.
Ushakuta mtu ni mwajiriwa ananungunika, huu mshahara wenyewe mdogo. Yaani wewe sio mwajiriwa kabisa, na una kitu kingine ambacho unapaswa utoke ukaenda kukafanya ukapate kukifanya.
Kweli.
Ukiona umefika mahali kitu chochote ambacho unakifanya hakikupi utoshelevu ndani, mimi kiukweli hata usiponilipa, yani umenialika, na kuna aina satisfaction naisikia ndani yangu kwamba yani nisipofanya ni kama kuna mzigo ambao sijautua.
Amani Utaimba.
Nikiufanya naona kama vile kuna mzigo nimeuchukua ndani yangu, afu nimeutua pap.
Okay.
Na nikiondoka hapo huo mzigo najitengeneza upya, ambao utanifanya nikienda mahali pengine iwe nalipwa silipwi, na najisikia amani na furaha kufanya hivyo. Ni kama vile ambavyo samaki yuko ndani ya maji, yeye kuogelea kwake sio shida, haimhitaji awe na kitu gani sijui, as long as ana mapenzi yale yanamsaidia kuogelea, anaogelea.
Sio shida.
Ni kama vile ndege tu ambavyo anaweza kapaa angani, as long as tu ana mabawa, hahitaji na anga lipo la yeye kupaa, anapaa, lazima atapaa.
Lazima atapaa.
So ndivyo ambavyo huyu mtu ambaye huo uwezo ambao anaweza akaugundua huko ndani yake, anaugundua huo uwezo kwa
Ku
yaani akifanya tu ule utoshelevu anaupata ndani, ile amani anayosikia, hata mtu yote asipomlipa, hata asipopigiwa makofi, lakini as long as amefanya hicho kitu.
wa ndani. Amefanya. Lakini Debora, kwa kipindi hichi tulicho nacho tunaita karne ya majenzi, unaona kwamba mtu anafanya kitu lakini ni lazima kwamba atakupangia. Kwa mfano kuna movie fulani niliwahi kuiona ya Mount Zion, kwamba kuna mchungaji fulani alikuwa tu mtumishi wa Mungu mzuri, anaigiza I mean anafundisha neno vizuri, anaombea watu wanapona, lakini kukawa kuna wachungaji wengine ambao wako chini yake na walianza huduma pamoja. Wakamwambia, wewe unafanyaje hivi huduma? Una neema kubwa, unaombea watu wanapona, lakini maisha yako ni ya kawaida sana. Kwa nini usifanye 1 2 3? Sisi wenzako tunafanya, unaona maisha yetu. Kwa hiyo sasa kwamba ukaona kwamba wale tayari wameshaweka yani kwamba nikija nikakuombea, hakikisha kwamba unaacha kiasi fulani cha pesa.
Sawa.
Sasa unakuta watu wanakutana na changamoto kama hizo, ama makundi ya watu ambao wanakutana nao wanakuwa yani na ushawishi wa kiasi hicho, kwamba mtu anawezaje kuepuka hapo?
Okay.
Unajua fact hivi vitu kukutana na watu wa duniani haiepukiki. Watu ambao watafanya, ni kweli kabisa inawezekana kuna kitu Mungu amempa ndani, lakini asitumie mchakato mzuri sana kukitumia mpaka kikampa matokeo. Sasa mimi kama kuna mtu ambaye nimekutana naye, amekutana na huyu mtu anamwambia kwamba tumia njia za ujanja ujanja kupata fedha. Mimi huyu mtu jambo la kwanza nitakayomuuliza, hicho kitu wewe ni nani amekupa? Jambo la kwanza umepewa na Mungu. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, hukumuonga Mungu kwa chochote ili akupe wewe ulicho nacho.
Ili akupe.
Mungu amekupa kama zawadi, na Mungu amekupa ili uifaidie dunia yako.
Sasa.
Yaani kila mtu kuna kitu amepewa, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya dunia yake,
Anasema sisi ni nuru ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Yes.
Kwa kila mtu amepewa kwa ajili ya kumfaidia mwingine.
Ya kumfaidisha ulimwengu ya.
Kusingekuwa na maana ya Mungu kutuumba wengi kama angekuwa ana kitu amekileta tu kwa ajili yangu. Ingekuwa sasa wewe unanifaidia nini mimi na mimi ninakufaidia nini?
Nakufaidia nini?
Lakini changamoto niliyogundua ya kizazi hiki, watu jambo la kwanza hawataki mchakato.
Hawataki mchakato.
Hawataki kupitia mchakato.
Kukaa kusubiri mpaka matokeo yatokee.
Hapana.
Watu hawataki.
Lakini jambo la pili, unajua kipindi hichi kinachoitwa mchakato ni kipindi cha kujijenga, cha kutafuta maarifa. Kwa hiyo hichi kipindi tunachokiita mchakato kina mambo mengi ndani yake. Moja ya jambo lililoko ndani ya kipindi kinachoitwa mchakato ni kulipa gharama. Gharama inawezekana kutafuta maarifa. Kwa mfano, mtu ni mtumishi wa Mungu, ameitwa ile si kwenye eneo kama la kwangu, eneo la ibada. Mtu anashindwa kukaa chini na kusoma kwa kina vitabu vya watumishi wa Mungu, kwa sababu tuna watumishi wa Mungu wengi ambao wametutangulia tayari.
Wamewatangulia tayari.
Wamewahi kulifanya hili eneo pasipokuwa na ujanja ujanja na wakapata matokeo, na wengine wameandika vitabu, wengine kuna historia zao walifanya nini, kuna siri gani ambazo walikuwa wanazijua na walifanya hii kazi let's say full time na ikawapa matokeo. Mtu hana muda wa kufuatilia hivyo vitu. Unafikiri huyu mtu atakuwa ataacha kuwa mjanja mjanja?
Lazima awe mjanja.
Lazima awe mjanja kwa sababu hajakubali kulipa gharama.
Hiyo tunasema kwamba ni uvivu, uvivu wa kuto kupenda kufuatilia maarifa.
Yeah. Yeah.
Yaani kutaka kujua kwamba labda kuna hao wenzangu wamenitangulia, wamefanyaje, wametumia njia gani.
Mm. Mm.
Ni uvivu, lakini pia naweza kusema ni woga, kwa sababu mtu anaweza akawa anaona, kwa mfano kuna mtu labda amenitangulia mbele yangu anafanya kitu kama cha kwangu.
Mm.
Yaani ile tu mtu kuwa na ule uthubutu wa kwamba niende labda nikae chini yake, nimsikilize, anifundishe aliwezawezaje kufanya hivi na mpaka amefika hapa.
Mm. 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 Sawa.
Hicho pia ni kitu ambacho ninahisi kwamba kinasumbua watu wengi. Yaani kwamba ule utayari wa mtu kukaa na kunyenyekea kwenda kukaa chini ya mtu na kujifunza.
Yeah. Yeah. Kujua kwamba una kipawa, una uwezo ni kitu cha kwanza. Na baada ya kujua wewe una kipawa, unapaswa kumtambua aliyekupa hicho kipawa.
Aliyekupa.
Yaani urudi kwanza kwa nini? Kwa mwenye kipawa, kwa yule aliyekupa kwamba okay, ninakushukuru kwa ajili ya hichi ulichonipa.
Kwa yule aliyekupea.
Lakini nini napaswa kukifanya? Hata kupa maelekezo ya kwenda kufanya kwanza. Atakupa maelekezo ya kwenda kujifunza. Na
Ndivyo alivyokuwa kwa Paulo.
Wakati Mtume Paulo, neno la Mungu linasema akaambiwa nenda kwa Anania.
Kwa Anania.
Nenda kwa Anania kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nenda kwa Anania huko atakwambia kupasawe kufanya.
Kufanya.
Sasa watu wengi leo wanakimbilia kufanya hilo jambo kabla hawajaenda kwanza kwa mtu ambaye anapaswa amwambie kinachokupaswa kufanya ni hichi na hichi na hichi na hichi. Sometimes inawezekana ni wewe kukaa chini kujifunza. Sometimes unajua kwenye huduma kuna vitu vingi. Wakati mwingine kuna vitu Mungu anataka aviue ndani yako. Unajua kuna watu wamezaliwa naturally na kiburi ndani yao. Mungu tu anataka aiue kiburi tu ndani yako.
Auwe kiburi. Unajua kuna ile mtu anaweza akigundua leo kwamba mimi nina uwezo huu. Atataka kila anakopita amsalimie kwa kupiga magoti.
Sawa.
Wewe unijui? Kuna mtu fulani niliwahi kusikia siku moja anaongea anasema, kuna waliwahi kukutana mtumishi wa Mungu mmoja mahali fulani, mtu fulani akamwambia fulani, ninaomba basi tusaidiane kazi hii 1 2 3, yani tuweke mazingira sawa. Akamwambia hivi wewe unaniambia kufanya hivi, hivi wewe unanijua mimi nani? Uone hata huko mitandaoni hujawahi kufuatilia.
My God.
Imagine huyo ni mtumishi wa Mungu, kagundua tu kwamba yeye ni mchungaji.
My God.
Sasa watu kama hao inakuwa ni changamoto tu. Tunasema kwamba ni kiburi, na tena ni kiburi cha uzima.
Fact, ukikutana na mtu kama huyo, ni mtu ambaye hajaandaliwa. Mtu yoyote ambaye utamwona atafanya kitu chochote cha ovyo kwenye eneo ambalo yupo, ni mtu ambaye hakuandaliwa. Akupita kwenye kitu kinaitwa muda wa maandalizi. Na muda wa maandalizi Mungu anakuweka chini ya watu wanaitwa waangalizi wa kukuangalia.
Uangalizi.
Mimi kuna mtu leo nikimuona anafanya vitu vya ajabu, okay, nitajua jambo la kwanza hajaandaliwa. Ila hata kama alipita mahali kuandaliwa, Akupita kwenye mikono ya mtu sahihi ambaye angeweza kumwandaa vizuri.
Sawa. Na watu hao unaposema watu, yani kupita kwenye mikono ya watu kuandaliwa, unamaanisha watu gani? Naweza tu nikajitoa hapa nikajipeleka kwa mtu yoyote, sasa niandae mimi nataka kuwa mtu fulani, ama kuna watu specific kwamba Mungu atakuelekeza mwenyewe kwenda kwa mtu fulani, labda ni wazazi wa kiroho ama ni watu gani?
Niliposema kwamba baada ya wewe kutambua kwamba nina kitu, unapaswa kurudi kwanza kwake, ni kwa yule aliyefanya, aliyekupa.
Aliyekupa.
Yeye ana full details ya nani uende naye kwenye safari, nani akakufundisha, nani ambaye ana kitu kinachofanana kama na cha kwako, ambaye ukikaa chini yake atakujenga na kufanya na kutengeneza.
Na cha kwako.
Hasa watu wengi pia wakishajua wana kipawa wanaenda kuparamia kufanya, anajua tu nina sauti naweza nikaingia studio.
Naweza nikaingia studio.
Hawezi akakaa na Mungu akaongea Mungu. Kiukweli moja ya jambo ambalo nimethibitisha kuhusiana na Mungu, Mungu sio muongo. Ni mwaminifu kwa kila mtu anayekuja kwake. Anasema kila anayekuja kwangu sintamtupa nje kamwe.
Sitamtupa nje kamwe.
Kwa hiyo mtu yote ambaye amekubali kwenda mbele za Mungu na akamwambia Mungu nisaidie, umenipa hichi kitu, I'm sure nimemuona kwenye maisha yangu. Mungu ni mwaminifu, atakuelekeza kabisa kwa mtu, nenda kwa huyu, nenda huyu ndo atakuelekeza, huyu ndo atakufundisha na huyu atakufanya. Mimi nikikumbuka safari yangu, nimekutana na baba yangu wa kiroho Bishop Dickson Kone Kabigumila kwa namna ya ajabu sana. Kipawa kilikuwepo tu, lakini naimba kanisani na hapo nilikuwa nasoma vitu vingine. Fact nilikuwa nasoma sheria. Na nimekomaa kweli, role model wangu ni mtumishi wa Mungu Tundu Lissu. Yaani nimekomaa huko.
Bize na sheria.
Bize na sasa siku moja dada yangu akaniambia, kuna mtumishi wa Mungu mmoja nimemwona anafundisha kwa mitandao ya kijamii, yuko vizuri. Naomba mfuatilie. Dada yangu ambaye sasa hivi hata sio mtoto wa kiroho wa baba.
Wa baba. Lakini tu yeye alitumika ile kukutanisha na baba.
Sawa. Yeye alitumika kunikutanisha na nani? Na baba.
Na baba.
Mtumishi wa Mungu anafundisha vizuri. Wakati huo mimi naye tuna ratiba zetu za kuomba, mikesha, tunajifunza masomo ya utakatifu, tuna kiu na Mungu. Wakati nakutana na baba, baba ilikuwa ni mfungo fulani hivi, baba alikuwa anafundisha kwa habari ya siri za ukuu. Siri za ukuu. Moja ya jambo ambalo alifundisha ni kwa habari ya vipawa na vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako vinaweza kukupa ukuu. Nikawa nasema huyu ni mtu wa namna gani? Kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia tu ile kawaida, naimba tu kanisani nikitoka. Lakini hapo nina waimbaji nawapenda, nafuatilia, lakini siwafuatilii kuna kitu nipate. Nawafuatilia kwa sababu ni watu nao wapenda basi, na nishike nyimbo zao nije nizimbe wapi?
Unaowapenda.
Jumapili ibadani.
Ibadani.
Kwa hiyo baba ndo mahali pale alipoanza kufundisha na nini na nini. Ulikuwa ni mwaka 2021 kwenye mwezi kama wa 7. Ndio nilianza kumfuatilia. Tukaenda mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023 Mungu alinisaidia nikaanza kulelewa na yeye kwa karibu kabisa. Can you imagine? Mungu kanielekeza kwa mtu ambaye anapaswa aniongoze na kunichunga kupitia mtu ambaye leo hata hayuko na baba. Lakini pia kuanzia kwenye mitandao ya kijamii.
Imagine.
Imagine.
Ingekuwa leo mtu angeaminije kwamba au si
Mitandao ya kijamii tu matapeli hawa.
matapeli ndo wale wale.
Yeah, lakini Mungu ni mwaminifu. Alinidirect kabisa kwa yule mtu ambaye
Anajua kwamba nikikuweka hapa utanoleka.
nikikuweka hapa utanoleka, nikikuweka hapa utatengenezwa, kwa sababu tunachokiongelea ni kwa habari ya baada ya kujigundua wapi umekaa ili utengenezwe. Nikikuweka kwenye mikono ya huyu mtu utatengenezwa, utafanya kuwa bora. Siku moja nakumbuka wakati bado sijaja Dar es Salaam, nilikuwa Moshi.
Sawa sawa.
Siku moja baba akawa amekuja, akawa anafundisha somo. Akaniambia, akawa anafundisha kuhusiana na mafanikio, lakini mafanikio yamefungwa kwenye vile vitu ambavyo, kwenye kile ambacho Mungu amekuambia kufanya. Akanigeukia akaniambia tena kwenye mic kabisa na tuko live. Akaniambia, Deborah, unafikiri wewe una kipawa? Una kipawa ila changamoto yako huna nguvu. Hapo sasa unajua baba kuna namna akiongea hicho kitu kinakuja moja kwa moja ndani, yani kinagonga nti.
Ndani.
Kwa kweli kipawa ninacho. Ila hapa kinachohitajika ni nini?
Ni nguvu.
Ni nguvu. Yaani ni mtu ambaye Mungu amejua kabisa nimeenda kukaa chini yake.
Unachopungukiwa ni kipi?
Yaani ninachokihitaji kwa wakati huo ni nini?
Na ili na ili ukipate ni lazima uwe chini yake.
Niwe chini yake. Kwa namna ya kupata nguvu. Kwa hiyo anakuelekeza kabisa kwamba wewe ambacho hauna ni nini? Ni nguvu.
Ni nguvu.
Lakini namna ambavyo unaweza ukazipata hizi nguvu ni kwa kufanya hichi na hichi na hichi na hichi. So me I thank God kwa ajili yake. Na namshukuru Mungu kuleta kwenye mikono ya mtu huyu mwema na mtu sahihi kwangu.
Sawa.
Yeah.
Jambo ambalo nimelipata hapo ni kwamba Mungu anatupatia watu wa kuwa chini yao.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni ili watunoe, yani tunoleke tukiwa chini yao.
Mm. Mm.
Lakini pia ni watu ambao wanatuonesha direction ya kule ambako tunapaswa kwenda na kufika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima mtu ahakikishe kwamba anapata watu wa aina hii.
Yeah, yeah.
Aidha wakawa mentors ama tuseme wa baba wa kiroho, ama kama mtu akipata mama wa kiroho, ni watu ambao tunapaswa kujifunza kwao ama kuwa chini yao ili kutunoa, lakini pia na kutuonesha direction ya kule ambako tunakoenda.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Unajua kwenye mitaa yetu hii kuna watu wengi sana wana uwezo mkubwa.
Mm.
Yaani Debora anakuambia leo hii kuna mama ntilie mmoja, unaweza ukaenda kwenye mgahawa wake ukakutana na chakula ni matata.
Mm. Mm.
Yaani unaweza ukakutana na chakula hicho kiasi kwamba hata hoteli fulani hapa mjini huwezi ukakutana nacho.
Mm. Yeah.
Lakini yule mtu yupo tu na yuko chakula chake anapika tu vizuri.
Mm.
Yaani anapika safi kabisa, chakula ambacho kila mtu akienda pale ni lazima atamsifia.
Mm.
Ama unaweza ukakuta ndio hivyo kwamba kuna mtu labda ni mcheza mpira, yani ana uwezo mkubwa kuliko hata watu ambao tunaowatambua kwamba wanacheza mpira, yani wanajulikana ulimwenguni.
Yeah. Mm. Mm.
Yani watu wana uwezo mkubwa ambao wanao tu ndani yao na utumia huko huko mitaani kwetu, bado hatujawatambua huku kwenye ulimwengu kuliko hata ambao tunawatambua.
Mm. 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 Mm.
Yani wana uwezo kiasi kwamba hao tunaowatambua ni cha mtoto.
Yeah.
Sasa sijui ni kitu gani ambacho unaweza ukatueleza kwamba watu hawa wanakosa nini walichonacho hawa watu ambao tunaowatambua kama ni watu wenye matokeo kwenye vitu wanavyovifanya, ukilinganisha na hao wenye uwezo mkubwa wako mitaani na bado hakuna anayewajua.
Mm. Okay. Yani watu wengi wanafeli. Jambo la kwanza nafikiri ni kama fikra zao zimepotoshwa. Ukisoma neno la Mungu anasema Mungu wa dunia imepofusha fikra zao, wasimjue Mungu kwanza, kwa sababu huwezi ukajipata nje ya Mungu.
Fikra zao.
Jambo la kwanza, yani haiwezekani ukajipata nje ya Mungu.
Kabisa, kabisa.
Ukijipata nje ya Mungu maana yake sio kujipata, ni kujiua na kujipoteza.
Na kujipoteza.
Yaani kujipata nje ya Mungu ni kujipoteza.
Ni kujipoteza.
Yaani hiyo ni tafsiri sahihi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kweli ukijipata nje ya Mungu, hilo jambo hata ukilifanya linakupelekea kwenye uangamivu wako. Kwani neno la Mungu linasema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza.
Kutawaangamiza, yeah.
Kwa hiyo akili zao zimepofushwa, hii nuru ya injili isiwazukie kwanza. Wasimjue Mungu kwamba yeye ndiyo chanzo cha kila kitu.
Cha kila kitu, yes.
Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza wanachokikosa.
Na hapo nakumbuka neno la Mungu linasema
Mm.
kwamba mtu anapaswa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mm.
Kwenye kitabu cha Ayubu nafikiri 22:21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Mm. Ili uwe na amani. Mm. Kavyokutia. Mm.
Ndiyo una uwezo, lakini je, unamjua huyu aliyekupa huo uwezo?
Mm. Sawa.
Kwa sababu ili ufanikiwe ama upate yale matokeo ambayo unaona watu wengine wako nayo, ni lazima kwanza umemjua huyu, kwa sababu huyu ndo anayeweza kukupatia hayo mafanikio.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Tunaweza kuendelea.
Kwa hiyo natamani tusome neno la Mungu kitabu cha Warumi sura ile ya 12
Warumi 12.
mstari ule wa 6.
Okay.
Warumi sura ile ya 12 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii toeni unabii kwa kadiri ya imani. Ukisoma mstari wa 7 anasema ikiwa huduma tano tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii. Yaani mwenye kipawa cha uongozi. Yeah, katika kusimamia kwake.
Sawa sawa.
Anasema tena kwa bidii, anasema kwa furaha.
Kwa furaha.
Umeona?
Mstari wa neema.
Yeah. Kwa hiyo jambo la kwanza anaitwa vipawa, karama ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu, sio mwanadamu. Neno la Mungu linasema alipopaa juu alitoa vipawa akawapa wanadamu.
Akawapa wanadamu. Yes.
Mungu ndio anayefanya, anayetoa.
Anayetoa.
Yeah. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana la kulifahamu kwa wewe, ili yani mtu yoyote ambaye yuko kule chini kinachompa tofauti yeye na wale ambao wako juu.
Wako juu.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu ukishampata sasa atakupa kutambua kile kilichopo ndani yako.
Ndani yako. Okay.
Lakini kitu kingine ambacho kinawakamisha wale ni hofu. Hofu kabisa. Yaani kuna watu wanaogopa, hofu ya kuchukua hatua, hofu ya kushindwa, Hofu ya itakuwaje nikianza.
Hofu ya kuchukua hatua. Itakuwaje kama nikianza?
Mimi nampenda baba yangu Bishop Dickson Kana Kabigumila, anasema hivi, mwanangu anza, ni bora ukashindwa ukiwa unafanya
Nikikosea je? Mm. Mm. Bora kuliko
kuliko kuweka historia ya kutokufanya chochote kabisa.
kabisa. Mm.
Anasema watu wote waliofanikiwa ni watu waliowahi kujihatarisha.
Mm. Mm.
Hichi kitu nikichukua hatua ukifanya, nitafeli au nitafaulu, nitapata au sitapatia.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka wakati ambao wazazi wangu wananisumbua nyumbani kote sieleweki.
Aha.
Nimeamua kushikilia hichi. Mimi nimezaliwa kwa hichi, nimeamua kukomaa nacho.
Mm.
Wananigombeza, wakafika mahali hawanipigii simu, hawaongei na mimi.
Mm. Kwa sababu tu ya
Unajua kitu ninachowaambia? Naambia nipeni miaka hii.
miwili.
Mkiona sijafanikiwa, narudi nyumbani mwenyewe.
Ah.
Nilikuwa nawaambia hivyo.
Unajisalimisha.
Najisalimisha. Hapo namwamini Mungu si dhalimu. Na ni kweli Mungu ukiamua, Mungu this time nimeamua sasa wewe na mimi, mimi na wewe, hawezi akakuaibisha.
Mm. Nikusikilize wewe ya. Mm.
Kwa hiyo nikawa naambia mama, muaminini Mungu wangu.
Mm.
Muda mchache, nipeni tu muda mchache, mtaona kile ambacho nilikuwa ninakimaanisha.
Mm. Mm.
So si
Lakini hiyo unajua watu wanachotakiwa kutambua ni kwamba hata kama unakutana na challenge kama hizo labda kutoka kwenye familia kwamba sio wao wa kwanza kukutana na hivyo vitu.
Yeah.
Hata huko kwenye Biblia wako kuna watu mpaka akina Yusufu. Yusufu alifikia hatua mpaka ya kuuzwa. Ungekuwa we Yusufu umeuzwa na ndugu zako, ungekuwaje?
Na kaka zake. Yeah. Ungekatia tamaa maono ya Mungu.
Lazima ukate tamaa.
Ukaambia Mungu wewe ni mwongo, haukuniambia kwamba jua nyota.
Yaani au na uzuri wa Mungu ni kwamba aongeagi kila kitu.
Yeah.
Yaani hawezi akakwambia kwamba utatoka hapa, utaenda, utapita hivi, utakutana na haya, akwambia ili uache.
Utapita hapa. Hapana.
Hawezi akafanya hivyo. Kwa hiyo watu wanachotakiwa kujua ni kwamba tu wao sio wa kwanza labda kukutana na challenges zozote za kuwafanya labda
Hawezi akakwambia. Yeah.
wasiendelee kuchukua hatua kuyaendea yale maono walionayo. Kikubwa ni kuamua, kuchukua na uthubutu wa kuamua kuanza.
Yeah. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawakwamisha watu ni kukosa maarifa ya kutosha.
Hapo.
Kwa mfano wewe uko mahali unapika chakula kitamu, lakini huna maarifa kwamba kadiri kila siku dunia inavyoendelea kuna vitu vipya vinakuja.
Mm. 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 Vinakuja.
Let's say kuna sahani mpya zimekuja, kuna hotpot mpya, kuna aina mpya ya kupanga mahali pako pa biashara imekuja, hujawahi kuona.
Mm. Ya kupa ehe, eh.
Kweli maarifa yanakufanya uendelee kuwa loko, na watu wanaokujia kwako watakuwa loko, watu wa hivyo hivyo.
Mm. Loko vile vile, yeah. Wanasema kwamba the way unavyojipackage unavutia aina ya watu wa aina yako.
Ukosefu wa maarifa. Yeah. Unavutia watu wa aina yako. Yeah. Kwa hiyo lakini ungekuwa na maarifa, let's say unapita on social media, kiukweli social media ni ulimwengu ambayo ukiutaka kwa namna positive itakufaidisha na ukitaka negativity utakufanyia negativity kweli.
Mm. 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 Utakufaidisha tena za kutosha.
Yeah.
Mm.
So uwekeza, yani mitandao ya kijamii jifunze kila siku.
Mm.
Hawajifunzi.
Mm.
Ndio mtu unaweza kukuta ana smartphone kazi yake kupiga na kupokea. Yaani nini sasa?
Imagine.
Yeah.
Napo kanunua smartphone ya shilingi ngapi? 1,000,000.
Yeah.
Kila siku anaperuzi tu.
Yeah, anaperuzi tu, ajua huko nawezaje nikapanga mgahawa wangu vizuri.
Mm. Mhm. Hata tu kuangalia video moja nawezaje labda kuvutia watu wapya kwenye saiko yangu ya biashara.
Yeah, wakaja.
Hicho mtu hawazi. Yeye anachojua ni kuperuzi tu, mgahawa wangu na, mradi nauza na napata 200 300 basi zinanitosha.
Kuna kamstari kembamba sana kati ya hao wateja wanaokuja kukopa na wateja ambao wanapaswa waje wapake magari hapo nje.
Mm. Sawa.
Kanaitwa maarifa.
Maarifa.
Ukiwa nacho tu iko umetoboa.
Sawa sawa.
Ila kitu kingine ni kukosa nidhamu. Mtu anaweza kweli akawa na maarifa, lakini ile tu kwamba ana nidhamu ya kuamka asubuhi na mapema au kupika chakula kwa wakati.
Mm. Mm.
Sijui kwa nini leo tunaongelea sana kuhusiana na wafanyabiashara wa chakula, na mimi kuna mmoja anasaidika.
Unahitaji kusaidika.
Hana tu nidhamu ya kuamka asubuhi na mapema.
Mm.
Wateja wake wanawahi kanisani, wanawahi let's say kanisani asubuhi.
Mm.
Wanapaswa wanywe chai kwanza kabla hawajaingia Jumapili kanisani.
Kabla hajaingia ibadani,
Wanapaswa wale chakula mapema kabla hawajaingia wapi? Ofisini.
Ofisini.
Yeye anaamka saa 2. Mpaka afike pale ajiandae, apike chai saa 4 saa 5 amemaliza.
Sana ishafika.
Na anakunywa chai saa 4 saa 5, mtu wa Mungu.
Hakuna, huo ni muda wa lunch.
Hakuna. Kwa hiyo amekosa tu nidhamu ya kuamka nini asubuhi na nini na mapema na kufanya hicho kitu.
Mm. Asubuhi na mapema. Mm.
Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linakwamisha watu wengi kufikia ndoto zao au kweli amegundua uwezo, ana maarifa ya kutosha, ana kila kitu alichonacho, lakini ukosefu wa nidhamu.
Mm. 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 Nini? Nidhamu.
Ukosefu wa nidhamu. Nidhamu nyingine ni nidhamu ya kuishi na watu. Hajui namna ya kuishi na wateja wake.
Mm.
Hajui namna ya kuishi na wafanyakazi wake.
Mm.
Unakuta mtu kwa mwaka amebadilisha wafanyakazi 10 tofauti. Shida sio ya wafanyakazi, shida iko kwako.
Shida ni wewe. Mm.
Umejengea nidhamu kiasi gani ya kuhakikisha ya kwamba unawatunza watu ambao Mungu anakuletea? Ni mambo ambayo yanafundishika. Kwa hiyo unapaswa ukae, ujifunze na kujifunza ili kwamba uwe bora na ule uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yako utokee na dunia ifaidike nao.
Ifaidike nao.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaweza kuendelea?
Kitu kingine, kukata tamaa mapema. Kukata tamaa mapema.
Yaani mtu amegundua jambo, amelianza, lakini sasa anaona kwamba mbona huko mbele ni kama sioni, anakata tamaa.
Mfano yeah. Yeah. Mimi leo nilikuwa pia na Roho Mtakatifu anikumbusha kuhusiana na habari za Yusufu sana. Ukiangalia mchakato wa Yusufu alivyoona kwamba jua, mwezi, nyota 12 vinamuinamia.
Vinamuinamia.
Mpaka ule wakati ambao kaka zake wamekuja muinamia kweli. Ni mchakato wa miaka, rafiki yangu.
Hey, rafiki yangu. Hizo sekeseke alizokutana nazo.
Nilikuwa ninajaribu kuhesabu. Kwanza hapo neno la Mungu linasema alivyoota sio kwamba eti ndo from nowhere alitumwa na babake nenda kwa kaka zako kule nyikani. Ina maana kuna siku zilipita. Akaenda akafikia kaka zake wakamchukua wakamtupa shimoni. Wamemtupa shimoni, wakaona Waishmaeli wanapita, wakasema tumuuze, wakamuuza. Akatoka pale akaenda huko na Waishmaeli Misri. Waishmaeli wakamuuza kwenye nyumba ya Potifa. Potifa akampokea kama mfanyakazi tu pale. Neno la Mungu linasema akawa na cheo pale kwa sababu aliona Mungu anafanikisha mambo yote mikononi mwake.
Mikononi mwake, ya.
Baada ya hapo mambo yameendelea kama kawaida. Anasimamia kila kitu nyumba, hatujui ni kwa miaka mingapi.
Kabisa. Maana haijaandikwa.
Tumetoka pale, mke wa bwana yake anaanza kumtaka kingono. Anamlazimisha lala nami. Huwezi jua alipitia bato gani kumkopakopa pia yule mama. Mpaka ile siku ambayo yule mama ameamua kumbananisha naye akaamua kumvulia nguo. Akaacha. Katolewa hapo, kapelekwa gerezani.
Imagine.
Hatujui tu pia gerezani alikaa kwa muda gani.
Alikaa kwa muda gani? Ya.
Mpaka mahali ambapo wanyweshaji wa mfalme na mwokaji wa mikate walipofanya makosa kwa mfalme na wakatupiwa gerezani, wakaja gerezani. Hatujui pia nao walikaa gerezani muda gani mpaka kuota ndoto
Muda gani? Ya. Na kutafasiriwa.
na kutafsiriwa. Aya, neno la Mungu linasema mmoja akarudishwa, yule mwokaji akarudishwa, yule mnyweshaji akafanya akanyongwa.
Akanyongwa.
Neno la Mungu linasema akamsahau. Hatujui pia alimsahau kwa muda gani.
Alimsahau kwake.
Hatujui alimsahau kwa muda gani.
I say.
Siku moja akamkumbuka baada ya Farao kuota ndoto. Yusufu kachukuliwa kaenda pia kuitafsiri ndoto ya nani? Ya Farao.
Ya Farao.
Kafika pale anampa Farao strategy. Hapa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Ile miaka 7 ya shibe tukusanye chakula. Hapo unaona Farao akamwamini akampa nafasi. Lakini kuna miaka 7 hapo tena ya kukusanya kile chakula. Yaani mpaka zile nyota jua na mwezi vije kumuinamia.
Mnamia.
Kuna miaka 7 mingine hapo.
Miaka 7. Na hiyo ni
Miaka 7 ya shibe. Alafu neno la Mungu linasema njaa ilipoingia kule mahali Yakobo naye alipokuwa, ndo akamwambia wanawake nendeni wapi? Misri.
Misri.
Na nimesikia kuna nini? Kuna chakula.
Kuna chakula.
Huwezi jua pia nao waliendelea kusurvive miaka 2 na chakula walichokuwa wamekihifadhi. Kwa hiyo wamekuja wamepewa vyakula, wameondoka, ndo wakatuliwa tena kikombe ndani ya ule mfuko. Wakaenda wakarudi, wakamwacha yule mmoja wao, wakarudi wengine. Neno la Mungu linasema wakala mpaka chakula kilipoisha tena.
Ndipo akakutana na
Hapo walikuwa hawajamsujudia bado. Mpaka wamefika mahali chakula kimeisha, ndo wameenda na Benjamin. Wamefika. Ndo neno la Mungu linasema ile ndoto ya Yusufu ikatimia.
Ikatimia. Nimejifunza hapo kitu kwamba mchakato nafikiri pia unamtengenezea mtu kuwa na ujasiri ama na uvumilivu wa kuyaendea mambo.
Wakamsujudia. Yeah.
Kwa sababu imagine Yusufu angekuwa ana uvumilivu kwa huo mchakato wote, sidhani kama angeweza kufikia hiyo hatua ya kuinamia na wazazi na ndugu zake.
Mimi nawaga kabisa mke wa Potifa hakumtaka Yusufu mara moja, kwa sababu unajua mtu hawezi akakushika tu lengo akwambia lala na mimi.
Mimi.
Haitokei siku moja. Inaonekana kuna siku aliwahi kumwambia Yusufu this time amepata nafasi kabisa kwenye nyumba ya Potifa. Mimi nakuhakikishia Yusufu angeweza kabisa, alikuwa ni msimamizi wa kila kitu. Angeweza hata kutorokaga akarudi nyumbani kwao. Lakini Yusufu huyu mtu hakati tamaa. Yale maono ambayo Mungu amemwekea ndani yake hayamfanyi eti kwa sababu this time amepata nafasi kwenye nyumba ya Potifa.
Ya Potifa.
Anasimamia kila kitu. Hadi hela alikuwa anasimamia mtu wa Mungu. Angeweza kuzichukua atoroke nazo arudi nyumbani kwao.
Kabisa, kabisa.
Lakini ameamua kukubali nini?
Mchakato.
Mchakato wa kuendelea kukaa bila kukata tamaa.
Sawa sawa.
Yeah.
I see. Kwa hivyo mtu ili aweze kutoka hapo ni lazima afuate hayo mambo kwamba baada ya kugundua hiyo nani uwezo ulio ndani yake, aunoe uwezo, au package vizuri uwezo wake, lakini pia akubali kupitia mchakato.
Yeah. Lakini jambo linalofuata ni kwa habari ya marafiki na watu ambao wanamzunguka mtu. Neno la Mungu kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ile ya 27 mstari wa 17.
Yes.
Anasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Hunoa chuma. Aunoa uso wa rafiki yake.
Yaani nikitaka kujua wewe ni nani, naangalia tu watu watano waliokuzunguka. Umezungukwa na watu walio na mtazamo negative,
Lazima na utakuwa hivyo hivyo.
utakuwa hivyo hivyo. Umezungukwa na watu ambao hawana picha kubwa ya kesho, hakuna namna utakwepa watu kwenye maisha yako. Umezungukwa na watu ambao hawana tabia ya kujiupdate kila siku.
Wala hawana tabia ya kupenda maarifa.
Niliwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema, if you are not update yourself you will be outdated.
Hallelujah.
Yeah, yani kama hauna tabia ya kujiupdate, siku moja utakuwa outdated.
Ya kujiupdate.
Ni ukweli, ni mbaya.
Na hiyo ni mbaya.
Sasa can you imagine hao ndio aina watu ambao wamefanya, wamekuzunguka.
Wanakuzunguka.
Watu ambao wana mitazamo negative, watu ambao hawaamini kwenye
Hawaamini kwenye kufanikiwa, hawaamini kwenye vitu vikubwa. Yaani kwamba sawa wewe ni mama ntilie, uko na marafiki zako mama ntilie wengine, lakini wale hawana exposure yoyote. Yaani kwamba mtu unamwambia labda let's say unaenda kumwambia rafiki yako mama ntilie mwenzako, hivi unajua mimi ninawaza kuwa na restaurant ambayo italisha labda Dar es Salaam yote. Ah, we mama fulani nawe unawezaje kuanza hivyo? Haviwezi kutokea, wewe ni hapa hapa.
Can you imagine? Ni rafiki yako, una relax, umetulia, unamsikiliza.
Na wewe unakaa una relax. Fulani kasema ni rafiki yangu. Vitu kama hivyo.
Au wewe kuna mtu ni tajiri ukimwona unavutiwa naye. Alafu na rafiki yako anakuambia, matajiri wote ni washirikina. You cannot attract what you attack.
Yes.
Yaani ukweli ni kwamba hauwezi ukakivutia kitu ambacho unakishambulia.
Kitu ambacho yeah, haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo aina ya watu ambao wamekuzunguka, kwa sababu chochote ambacho kitakujaa ndani ni kile ambacho unakisikia na kile ambacho unakitazama.
Unakiona ya.
Unakitazama kutoka wapi? Kutoka kwa marafiki zako wanavyovifanya. Ndio hicho kitakujaa ndani na ndio hicho kitakutoka pia na wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo be very careful na watu gani ambao wako kwenye cycle yako, ambao unatembea nao, unaishi nao. Lakini kitu kingine ni kutaka matokeo ya haraka.
Sawa. Hapo ndo kuna changamoto kubwa.
Kutaka matokeo ya haraka.
Kutaka matokeo ya haraka. Yaani hapo watu hawalali, yaani mtu yuko radhi hata kumtoa mamake kafara, mradi tu apate vitu.
Apate vitu. Baba yangu mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kone Kubimila alisema hivi, vile vitu vyote ambavyo kuna namna vinakuja kwenye maisha yako kwa namna ambavyo ni negative sasa hivi, ukitulia na ukabaki kwenye mchakato, vitakuja kihalali.
Sawa sawa. Kwa sababu uwezo upo.
Ni swala la muda tu. Uwezo uko ndani yako.
Uwezo upo.
Ule uwezo ukiutengenezea tu thamani, unavuta vile vitu.
Unavuta vile vitu, yeah.
Kwa hiyo haina haja. Kuna binti anataka range na yuko chuo sasa hivi anasoma. Range, mtu wa Mungu, ya milioni 400 anaitaka.
Anaitaka. Na hapo amekutana na shoga yake. Tayari anayo.
Ajui shoga yake ameipataje, yeye anaitaka. Mtu wa Mungu, uwezo wa kutengeneza range unayo, uwezo wa kununua range unayo, lakini sio siku moja. Haitokei siku moja.
Na sio kwa njia ambazo labda unataka kuzitumia.
Mtumishi wa Mungu Daudi anapakwa mafuta, lakini imemchukua muda mrefu mpaka yeye kuja, yani imemchukua, amepitia michakato mingi mpaka mchakato wa kuindwa na wafalme wenzake.
Hey.
Ujue Goliath ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika na nchi yake mpaka kiasi kwamba inatumika kuiwakilisha nchi.
Nchi ya
Maana yake Daudi alikuwa anashindana na mtu ambaye ni mfalme kwenye eneo lake.
kwenye eneo lake, yani alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni tegemezi.
Ni tegemezi.
Yeah.
Anatoka hapo anakutana na Sauli. Anamuinda amue. Kwa hiyo kuna michakato mingi ambayo amepitia. Daudi amepitia michakato ya kukataliwa na kaka zake. Kaka zake wanamwambia tunajua una ila, umekuja huku vitazama vita. Ni moja ya mchakato ameupitia. Daudi amepitia mchakato wa kukutana na simba na dubu nyikani, mahali ambapo hamna mtu anafanya, anamuona yuko peke yake.
Anamuona.
Amepitia huo mchakato. Daudi amepitia mchakato ule wa umefanikiwa kuingia kwenye nyumba ya wakuu na ukaondoka. Daudi aliwahi kuishi kwenye nyumba ya Sauli.
Sawa sawa.
Moja ya jambo ambalo pia nimejifunza kwenye hii habari, chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako usikipuuzie. Kilichompelekaga Daudi mara ya kwanza Kwenye nyumba ya mfalme ni ule uwezo wa kupiga kinubi.
Wa kupiga kinubi. Lakini pia nimekumbuka kitu kimoja, baba yetu Bishop Gwajima aliwahi kusema kwamba hauwezi kuwapeleka watu mahali ambako hujawahi kwenda.
Uliokuwa ndani yake. Sawa.
Yawezekana pia Daudi kuwa kwenye nyumba ya mfalme ilikuwa ni kwa ajili ya kumwandaa baadaye ili aje awapeleke huko ndugu zake.
Ya mfalme. Fact, amezaliwa kwenye familia ambayo ni familia duni tu. So alikuwa juu protocol za kifalme.
Na ni kamtu ambako kanadharaulika kwanza. Yes.
Kwa Mungu inawezekana pale alipaswa, wafalme huwa wanasalimiwaje?
Yeah, ukajifunze.
Tabia zao huwa wanaishije? Hawapigi kinubi wakati wote. Yaani Daudi inawezekana tu alikuwa amezoea akikaa kule porini asubuhi mpaka jioni akipiga kinubi zake akichunga vikondoo vya baba yake, anaona maisha yanamfikia. Lakini ilibidi apelekwe pale ajue kwamba hata wafalme wanafanya mashauri ya vita, wanafanya vita kwa mashauri, wanakaa chini, wanapanga na nini na nini.
Wanakaa chini.
Ilibidi Daudi avijue vyote hivi, lakini hakuna namna ambavyo angevijua bila kupelekwa kwenye nyumba ya nini?
Kweli
Ya mfalme.
ya mfalme. Lakini pia kitu kingine ambacho nimegundua hapo ni kwamba hakwenda tu kwa sababu ameenda, kulikuwa na kitu tayari ambacho alikuwa anakiofa.
Na kitu Yeah.
Yes. Uwezo ambao tayari alikuwa ameshaugundua kwamba anao.
Yeah.
Huo ndio ulimfanya hata Mungu akaweza kumpeleka huko, kwa sababu safari yake Mungu alikuwa anaona kwamba haitaishia pale, itamhitaji kufika kule. Sasa ili afike kule, nitatumia hichi alichonacho sasa hivi ili kumfikisha pale akajifunze.
Yeah. Yeah. Nimekumbuka wakati tunaanza kabisa kipindi uliongea ukasema kwamba mtu mmoja anaweza kama Mungu amewekeza vitu vingi ndani yake. Mimi nikisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 18, wakati ambao roho mbaya imekuja juu ya Sauli, afu kuna wale watumishi wake wale walikuwa wanamwambia, anasema ndipo mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu.
Yeah.
Anataja sasa sifa.
Sifa za Daudi sasa hizo.
Moja, aliye stadi wa kupiga kinubi. Mbili, mtu shujaa. Tatu, hodari. Anasema jambo la kwanza ni stadi wa kupiga kinubi. Yaani hii ndio jambo la kwanza kwenye hii habari.
Sawa.
Mbili, mtu shujaa. Tatu, hodari wa vita. Nne, anenaye kwa busara. Tano, mtu mzuri. Sita, ambaye Bwana yupo pamoja naye.
Yupo pamoja naye.
Kweli mtu wa Mungu, vitu ndani ya mtu ni package ya vitu vingi.
Kwa yes, ni vingi sana, vingi sana.
Na ukivitumia kwa effective na ukavifanyia mazoezi vitu vitakufaa mahali. Can you imagine mimi ningekuwa sijakuza uwezo wangu wa kufundisha, ningekuwa nimesema tu mimi ni mwimbaji peke yake naimba.
Wow.
Leo nisingekuwa hapa kwenye Maisha ya Kusudi.
Kabisa.
So hata mtumishi wa Mungu Mary leo ananifaidi hapa kwenye Maisha ya Kusudi kwa sababu niligundua pia nina uwezo mzuri kwenye eneo la kuongea. Kwa hiyo ninaweza nikatafuta nini? Maarifa.
Maarifa ya.
Yaani niliamua kulifanyia kazi ile eneo. Ndio maana niko hapa ninafanyaje? Ninaongea.
Sawa sawa.
Yeah. So mtu mmoja kuna vigezo vingi vya Mungu ndani yake.
Vingi, vingi, vingi.
Lakini kuvifanyia kazi.
Tatizo tu ni kwamba watu kuvifanyia kazi, lakini pia na kutokutafuta maarifa ya namna ya kuvinoa hivyo vitu. Hapo ndo kasheshe.
Watu wanafikiri tuko kwenye point ya mchakato, mtu wa Mungu. Watu wanafikiri nilianza kuongelea hapa mbele za kamera. Nilikuwa nakaga mbele ya kioo. Kabisa, yani serious, siongee kwamba natania.
Sawa sawa.
Nafundisha. Alafu najiona nimekosea. Najirekebisha mwenyewe. Chumbani hamna, peke yangu hamna mtu anafanya. Ananiona.
Anakuona ya.
Kuna wakati ambao nilikuwa ninaenda kwenye shule za msingi nafundisha. Huko hamna wale watoto tena ni wasumbufu. Hamna hata mtu anakupigia nini? Makofi.
Makofi. Yaani nafikiri watu wengi wanafikiria kwamba labda watu wanavyoonekana tu hivi kwamba imetokea tu wamechipuka kama uyoga.
Wamechipuka.
Kuna mtumishi wa Mungu Peter Maenge, mtu ambaye amejaa maombi kweli kweli. Aliwahi kutoa ushuhuda wake kwamba yeye alikuwa anaenda kule Mwanza kwenye mapango. Anakaa huko anaomba. Leo hii watu wanamuona tu hivi huko anaomba, anawasha moto kweli kweli, wanafikiri kwamba ametokea tu. Ni mchakato alikuwa nao huko kwenye mapango. Sawa sawa na hivyo hivyo kama ambavyo umesema wewe kwamba ulikuwa unasimama mbele ya kioo unaongea. Tukija kwa Daudi, na yeye alikuwa machungani huko anapiga kinubi. Alikuwa anajenga uwezo wake wa kupigana sio na wanyama huko. Yeah.
Yaani iwe najua au nilikuwa sijui. Nilikuwa ninajenga uwezo wa kusimama hapa mbele ya kamera na kuongea. Kwa hiyo nikafundisha wanafunzi wa shule ya msingi, nikatoka, nikawa nafundisha na sekondari. Nimefika hatua ambazo hadi nilikuwa naenda kufundisha wanafunzi wa vyuo.
Sawa sawa.
Kabisa wamekaa hivi eti wanafunzi wa vyuo wasome kabisa wa degree, wamekaa hivi wanakusikiliza.
Wanakusikiliza.
Wanakusikiliza kabisa, yani una kitu cha kuwaambia na wakakuelewa.
Huyo ndo Mungu.
Hii nguvu imetengenezwa wapi? Kwenye kitu kinaitwa mchakato. Can you imagine kuna mtu tu anataka leo atokee mbele za kamera, aanze kuongea.
Kwa sababu tu amemwona mtu fulani yuko mbele ya kamera akafikiri basi yeye ametokea tu.
Yuko mbele ya kamera. Fact hata mimi kuna watu najifunza kwao, nawaangalia wako level za juu. Kuna zaidi ya kukaa kwenye kamera. Kuna watu bado mimi nawaangalia.
Sawa sawa.
Na niko kwenye mchakato.
Sawa.
Kwa hata mimi unaniona hapa, Kuna michakato yangu bado Mungu ananipitisha, nipo kwenye mchakato.
Yaani mchakato ni kitu endelevu. Hatusemi kwamba utafikia sehemu fulani basi utaacha.
Yeah.
Hapana, ni mpaka Yesu ajapo.
Yeah.
Bado kuna hatua ambazo Mungu mpya anataka kupeleka, ni lazima kuna mchakato upitie.
Yeah.
Tunaweza kuendelea mtumishi wa Mungu kama kuna kitu kimebakia.
Nafikiri tumesema ni kuna hofu, kuna kukosa nidhamu, kukata tamaa mapema, lakini pia mazingira na watu wanaokuzunguka, lakini pia kutaka matokeo ya haraka.
Kwa haraka, sawa sawa.
Yeah, nafikiri hivi ni vitu ambavyo ni vya haraka haraka sana vya msingi kumsaidia mtu mmoja.
Ambavyo vitaweza kumsaidia huyu mtu. Yeah, sawa sawa.
Yeah.
Sasa tuje kwenye hatua nyingine. Unafikiri nini sasa huyu mtu afanye? Ili yani ni hatua gani kwanza mtu achukue ama afanye zitakazoweza kubadilisha sasa kutoka kwenye ukawaida huu ambao alionao kuja mpaka kwenye hatua ambayo itaweza kumpa matokeo, yani itaweza kumpa mafanikio. Ya, ni vitu gani ama ni hatua gani ambazo mtu anatakiwa azipitie mpaka kuja kufikia kwenye ule yale matokeo ya utukufu ambayo Mungu amemkusudia kila mtu?
Jambo la kwanza, rudi kwa Mungu aliye chanzo cha maisha yako. Kama kuna kitu ambacho ni the best naweza nikakwambia. Yaani nitakwambia vitu vingi kweli, lakini vyote havitakuwa na maana kama hautarudi kwa Mungu.
Kwa Mungu, ya.
Yaani vitu vyote havitakuwa na maana kama hautaamua kumtambua Mungu kama chanzo cha kila kitu kwenye nini? Kwenye maisha yako. Kama chanzo cha yeye kuonyesha uwezo ulioko ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sawa sawa. Amwamini.
Ambaye hana Mungu anasema amwaminie hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha kufanya kuhukumiwa.
Kuhukumiwa.
Kwa hiyo jambo la kwanza, unapaswa urudi kwenye chanzo ambacho ni Mungu. Mtambue Mungu kama chanzo chako.
Sawa.
Njoo kwa Yesu. Yeye ana uwezo wa kukusaidia kugundua vile vitu vyema ambavyo ameviweka ndani yako.
Ndani yako.
Unamkumbuka mtumishi wa Mungu Sauli?
Namkumbuka.
Unamkumbuka? Alikuwa ni muuaji na anawakasirikia watumishi wa Mungu.
Sana tu.
Kumbe ndo mtumishi wa Mungu mwenyewe sasa. Siku alipokutana na Mungu, yeye ndo nafikiri ndiye mtu ambaye ameandika vitabu vingi kuliko, nafikiri kuliko waandishi wote kwenye Biblia.
Ambaye hata alikuwa zaidi.
Hata Musa amkuti.
Kabisa yeye ndo. Yeah.
Hata Musa amkuti. Ameandika nyaraka nyingi sana kuliko hata mtumishi wa Mungu Musa ambaye ameandika vitabu vya Agano la Kale.
Nyingi.
Kwa hiyo jipate kwa Mungu, njoo kwa Yesu akusaidia akuokoe. Baada ya hapo yeye atakusaidia kuvumbua.
Hapo mtumishi wa Mungu niongezee kitu. Unajua, yani watu wasifikirie kwamba itatokea wao wakawa kama Paulo. Yani kwamba mtu asitegemee kwamba na mimi Mungu atanitokea tu kama alivyomtokea Paulo. Hapana, mtu wa Mungu. Yani sasa hivi Mungu ameshaweka watu tayari anao ambao wanamwakilisha kwenye hilo eneo. Kwa hiyo cha kufanya ni kusikiliza tu kwamba wito unatakiwa umpate kwanza Mungu. Yani uwe na ushirika ama mahusiano binafsi na Mungu.
Na Mungu. Yeah. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kwa sababu ukijipata kwa Mungu, Mungu atakusaidia kugundua huo uwezo. Baada ya kupata huo uwezo, jiboreshe. Jiboreshe kwenye huo uwezo. Jifunze. Jitoe kabisa. Kwa mfano, mimi naweza nikaongelea ile eneo la waimbaji sana kwa sababu ni eneo langu. Hata mimi nilikuwa naimba flat. Yaani kuna kipawa sio garantia kwamba huwezi ukaimba flat. Unaweza ukaipiga flat tena mbele za watu, mtu wa Mungu, tena ile inayoonekana kabisa.
Inaeleweka.
Lakini nilichukua hizi hatua za mimi Pastor Mary nilikuwa naenda kwenye makanisa ambayo nilikuwa ninakaa kule mwisho. Hawanijui, ila nikisikia nikipita hapo mara mbili mara tatu nikasikia wanaimba vizuri. Na notice siku ya mazoezi. Sijaambiwa na mtu. Nikifika nakaa kule nyuma. Wanafanya mazoezi hata masaa matatu. Nimekaa nawasikiliza tu. Hata masaa matatu nawasikiliza tu. Mungu ni shahidi wa maneno yangu haya. Nakaa pale mwishoni. Simjui mtu yoyote.
Unawasikiliza.
Wakimaliza wakati wanamshukuru Mungu pale nyuma, piu, naondoka.
Unaondoka zako.
Lakini hapo nitakuwa nimesikia vitu vingi hivi. Nimejifunza na kuna hata kama sijaimba, kuna uwezo, kuna knowledge nitakuwa nimeipata. Hata kama sijapata knowledge nitakuwa nimesikia wimbo mpya.
Umeipata.
Hata kama sijasikia wimbo mpya nitakuwa nimeona watu wenye vitu vikubwa. Na mimi kuna namna huku ndani yangu kuna motisha nitakuwa nimefanya, nimeipata.
Sawa. Umeipata.
Kwa hiyo jiboreshe. Soma, fanya mazoezi kila siku ya kuwa kile ambacho unataka kuwa.
Sawa sawa. Kwa haraka haraka tunaweza kuangalia labda kama kuna vitu vyovyote ambavyo vinazuia watu kugundua uwezo wao hata yeah.
Neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza Sura ile ya 4 mstari wa 12.
Sawa sawa.
Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Ujana wako.
Jambo la kwanza ni kujidharau. Kujidharau wewe mwenyewe, lakini kudharauliwa na watu. Yaani mtu anaweza akajidharau, yani kile kitu ambacho Mungu amempa akakidharau, akaona kama Ni kitu kidogo.
ni kitu kidogo.
Neno la Mungu kitabu cha Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 10 anasema ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Yes.
Zekaria Mungu anajaribu kumwambia na kutuambia si kwa kinywa chake kwamba vitu ambavyo tunaviona ni vitu vidogo vidogo sana, ni vitu ambavyo vinaweza vikatufaidisha, ni vitu ambavyo vinaweza vikatutoa. Hupasi wewe kujidharau kwanza. Na mtu wa Mungu ukianza wewe kujichukulia kwa uzito, hakuna mtu yeyote atakayekudharau. Hata wale wanaokudharau, ukianza kujichukulia kwa uzito, wataanza kupa uzito.
Sawa sawa.
Yeah, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kujilinganisha na wengine.
Aha.
Na hapa ndipo changamoto kubwa inapoanzia.
Inapoanzia.
Yaani mimi nikikaa hivi, nikijilinganisha na mtumishi wa Mungu kama Dr. Ipyana. Ni kwa sababu tu hujawahi kukaa na daktari akakwambia michakato ambayo amepitia.
Amepitia.
Kuna mahali na yeye aliwahi kukaa kabisa na akapitia michakato. Nikimwangalia mtumishi wa Mungu Nathaniel Bassey na Hallelujah Challenge. Yaani Hallelujah Challenge moja ya siku kama 14 inaweza ikalika watu kutoka mataifa 10 tofauti. Unaweza ukashangaa amemtoa Evelyn Wanjiru Kenya. Amemtoa Don Moen kule Marekani. Amemchukua Ntokozo Mbambo kutoka South Africa. Yaani ni Hallelujah Challenge hii moja, lakini muulize Pastor Nathan.
Mchakato aliopitia.
Mchakato aliopitia. Kwa hiyo watu wengi tunapenda kushangilia watu hivi kwa vile tunavyoona na tunajiona kama hatuwezi kuwa kama wao, kwa sababu hatuwafuatilii kwa kina.
Sawa.
Ukimfuatilia mtu kwa kina, utagundua aliwahi kufeli, aliwahi kufaulu, aliwahi kuanguka, aliwahi kuinuka. Vitu vingi vimetokea hapo katikati. Kwa hiyo tabia ya kujilinganisha ni tabia ambayo imewafanya watu wengi wakadharau vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao.
Okay, mtumishi wa Mungu Debora, mimi nikushukuru sana. Asante sana. Naamini tutaendelea kuwasaidia watu kwa njia hii. Tutakuwa pamoja bado. Kwa hivyo wewe ambaye unatutazama, ninaomba kama utakuwa na swali lolote litakalo ambalo unatamani litufikie na tukujibu, unaweza ukatutumia kupitia namba 0653 41 89 13. Tuma swali lako tutakujibu. Hii ni Maisha ya Kusudi. Babangu Dickson aliwahi kusema kwamba usiruhusu hali yako ngumu unayopitia sasa hivi iwe hatima yako. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine, mimi ni Mary Julius. Kusudi lako, thamani yako.
Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.
Amen.
Amen.